Naitwa John Ruguru Kasereka, mgombea ubunge jimbo la Musoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo. Vitu vilivyonisukuma kuchukua nafasi, kuomba nafasi hii ni vingi, lakini ninaomba nitaje vichache. Cha kwanza ni afya. Afya, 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 afya. Mimi hicho ndicho kipaumbele changu cha kwanza. Kwanza nitashughulikia afya kwa ajili ya wanamsoma mjini, nikizingatia kwamba tuna hospitali kubwa ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Ile ni hospitali kubwa ambayo inaweza kufanya huduma sawa na Muhimbili, sawa na Bugando. Lakini sasa tuna jengo zuri, tuna vifaa vizuri, lakini hakuna madaktari. Na pia hospitali ile haina mochwari. Maana yake kwamba hicho ni sababu kubwa pia ambayo mimi nitaishughulikia. Na barabara kubwa ya kutoka Musoma mjini kwenda katika hospitali hiyo ni mbovu, ni barabara ya vumbi, inapaswa iwe na ipigwe lami vizuri ilingane sawa na hospitali yenyewe jinsi inavyokwenda. Kitu cha pili ni kuangalia pia vituo vyote vya afya ndani ya jimbo langu la Musoma mjini na kwamba vinafanya kazi vizuri kwa uweledi na kwa uhakika kabisa kwamba manispaa ya Musoma mjini ndio imebeba taswira ya mji au wa mkoa wetu wa Mara. Na nikimaliza afya, barabara za manispaa, maana yake kwamba kuna barabara zingine hazitamaniki kabisa kupitika. Hizo nitahakikisha kwamba zitawekwa lami, barabara ambazo zinazunguka ndani ya manispaa, kwamba sasa hatuhitaji tena kukimbilia barabara ambazo ni vumbi ndani ya manispaa yetu. Huyu mtangulizi wangu aliyenitangulia katika nafasi ya ubunge amejitahidi kufanya baadhi ya mambo mengi, lakini kuna mambo mengi ameyaacha. Sasa mimi aliyoyaacha ndani ya siku 90 za ubunge wangu nitakuwa nitayakamilisha. Kwa mfano barabara hizo ambazo zinazunguka manispaa na ile barabara inayokwenda hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Baada ya hapo nitaenda kwenye elimu na hakikisha watoto ambao wanafaulu vizuri sekondari kuendelea kidato cha 5 na cha 6 kutoka kwenye familia maskini ama familia duni, tutawasapoti kusoma kuendelea na masomo yao. Na wale watoto wanaomaliza darasa la 7 kwenda form 1 na wawezi kuendelea kwa sababu ya maisha duni na mambo mengine, japokuwa serikali imetengeneza kwamba kuna masomo bure, lakini wale pia tutawashika mkono kuendelea na masomo yao. Nitaangalia pia makundi maalum kwa maana wazee, walemavu wa aina zote. Kuna walemavu wa ngozi, kuna walemavu wa viungo, kuna walemavu wa akili. Pia hao katika kipindi changu cha ubunge nitawaangalia na nitakuwa jicho langu la pili. Baada ya hapo nitaangalia pia wale wazee ambao wanahitaji kupewa bima kwa ajili ya matibabu, wazee ambao pengine sasa wameondokewa na wasaidizi wao, kwa maana labda wale watu waliotangulia. Baada ya hapo nataka niifungue manispaa ya mji wa Musoma. Kwa nini nasema nataka niifungue manispaa ya mji wa Musoma? Ni kwamba nataka kufufua bandari ya Musoma. Maana yake kwanza tupate meli ya kutoka Kisumu kuja Musoma, meli hiyo hiyo itoke Musoma iende Jinja, iende Kampala kwa ajili ya kutengeneza mzunguko mzuri na uchumi wa mji wetu. Baada ya kufufua bandari, nitafufua pia kiwanda cha muteksi, kiwanda chetu cha muteksi kwa ajili ya ajira kwenye kundi maalum la vijana na makundi mengine kutokana na wakati utakao kuwepo. Pia kiwanda cha maziwa pia tutafufua, na katika kipindi changu nitaendelea kutengeneza kiwanda kingine cha ngozi. Mkoa wa Mara tunafuga sana ng'ombe, hususan wilaya zinazozunguka manispaa yetu. Sasa zile ngozi zitakuja kutengeneza vitu vingi, kwa mfano viatu, mikanda na mambo mengine kama hayo, kuliko ngozi zetu zinatoka Mara zinakwenda nchi jirani ya Kenya. Baada ya hapo, ndugu mtangazaji, nitaangalia pia ujenzi wa stendi yetu ya mkoa, stendi ya Bweri. Kuna bajeti isiyopungua bilioni 14 kwa mujibu wa mbunge aliyetoka madarakani, kwamba kuna bilioni 14 kwa ajili ya stendi yetu ya mkoa ambayo inaitwa Bweri. Hili nitaliangalia kwa jicho la kwanza. Kwanza tutahakikisha stendi inajengwa kwa kiwango kwa mujibu Na jinsi ramani ilivyokuja na tuweze kufanana na mikoa mingine. Hicho ndicho maana kinanivutia kwamba nitaifungua manispaa ya mji wa Musoma. Baada ya hapo nitaangalia pia katika manispaa yetu ya Musoma hatuna soko. Hatuna soko kama mikoa mingine ilivyo na masoko. Tutahakikisha tutajenga soko la kisasa ndani ya manispaa ya Musoma na wafanyabiashara watakuwa wanafanya biashara zao katika mazingira mazuri, mazingira salama, mazingira aminifu sana. Na pia kama ninavyosema kwamba nitaifungua Musoma, maana yake ni kwamba wafanyabiashara wengi watakuwa wanakaa kama wako ofisini na wanafanya biashara na pesa zinaingia. Ndugu mtangazaji, kampeni zangu rasmi ninafungua kijimbo tarehe 10. Tarehe 10 ninafungua kampeni zangu kutokana na ratiba ya jimbo niliyopewa na tume ya uchaguzi na msimamizi wa uchaguzi mkoa wa Mara. Basi nitaanza kampeni zangu tarehe 10. Ilipaswa nianze tarehe 28 baada tu ya kurudisha fomu, lakini kutokana na ratiba za chama na nini nikaamua kwamba nitaanza tarehe 10 mwezi huu wa 8. Kubagua iwe CCM, iwe ACT Wazalendo, iwe UMD, iwe UDP, wajitokeze wasikilize sera za wagombea, halafu waweze kufanya maamuzi sahihi siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 kwamba ni nani na anaweza kuwaongoza kwa usahihi kabisa na kwa weledi kwamba sasa huyu ndio mtu mwema na anaweza kutupeleka hii miaka 5, 20, 25 kwenda 2030. Haya niliyoeleza ni kwamba kuna taratibu zinafuatwa. Kwa mfano vipaumbele ambavyo nimejaribu kuvitaja vichache tu, nina vingi lakini nimetaja vichache. Hivi mimi siwezi kusema ndani ya miezi 3 kwamba nitaifufua bandari. Kuna utaratibu. Ndani ya miezi 3 nitafufua kiwanda cha muteksi au kiwanda cha maziwa au kujenga kiwanda cha ngozi. Kuna utaratibu. Sasa katika taratibu, nikiwa kule bungeni nitashawishi serikali kwa ajili kwamba hizi ndio ahadi zangu kwa wanamsoma. Kwa hiyo ninaomba mzitekeleze kwa muda mwafaka ili waweze kujua kwamba huyu mtu tuliyempeleka Dodoma bungeni kututetea na kutusemea kama msemaji wetu kweli anafanya kazi kile alichokiahidi, basi warao.